Yes, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye RECAP ya Mando. Mimi naitwa Almando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Tupo kwa ajili ya kuletea baadhi ya story. Tasnia ya burudani imeondokewa na mtu mmoja, mwigizaji mkongwe kabisa Grace Mapunda, rest in peace mama yetu, tangulia mbele za haki, kwa sababu binadamu wote njia ni moja tu, na unapomzungumzia Grace Mapunda bwana, unazungumzia mwigizaji mkubwa sana ambayo of course ana experience kubwa sana, ambaye ametoa somo kubwa mno sana, na of course tuna wajibu na tunapaswa kusherehekea maisha ya mpendwa wetu aliyetangulia mbele za haki. Hatuna budi ya kulalamika, hatuna budi ya kuhuzunika, itatuumiza kama binadamu, lakini kazi kubwa tulionayo ni kumwombea dua na kusherehekea maisha yake aliyoishi na sisi duniani, momenti zote ambazo zina za furaha. Lakini kama kuna sehemu ulikosana na mtu yoyote au ulikosana naye, unamsamehe na kumwombea dua, lakini tusherehekee maisha yake ambaye ametuachia duniani. Legacy aliyoiacha kwenye upande wa Bongo Movie ni kubwa mno, na hiki ndo tunawaambiaga wasanii siku zote, hakikisha unachokitengeneza kitakuja kureflect yale uliyoyaishi. Ni kitu muhimu sana cha kujifunza. Leo hii tumempoteza mama yetu Grace Mapunda, lakini ipo siku mimi, wewe, hii tukio litakuja kwako. Siku kama hii tutakuja kuimba jina lako. Siku kama hii tutakusanyika kwa ajili ya kukuaga. Tutakuaga kwa yapi? Yapi ambayo sisi tutayazungumza? Yapi ambayo watayazungumza baada ya kuagwa? Jambo la msingi mno, tengeneza kesho yako. Usitengeneze kesho yako kwa kutafuta pesa tu. Tengeneza kesho yako kwa kuacha picha nzuri kwenye jamii yako. Tengeneza kesho yako kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tengeneza kesho yako kwa kuheshimu jamii, kwa kuwa kioo kizuri cha jamii kwenye jamii yako. Ndio kitu ambacho unapaswa kutengeneza kesho yako. Ukiweza kuhandle umaarufu wako, ukaacha picha nzuri kwenye jamii, hapo tutasema umeacha legacy nzuri. Grace Mapunda nimeanza kumwangalia tangu nasoma, toka mimi nasoma shule za msingi, huko shule ya msingi nafuatilia mama yetu Grace Mapunda. Of course sikujua kama anaitwa Grace Mapunda kwa sababu katika kila movie alikuwa anatumia jina lingine. So nimeanza kumfuatilia kwenye movie, filamu nyingi sana, akiwa na marehemu Kanumba, akiwa na kina Ray Kigosi, akiwa na kina Mzee Magali, wakiwa na waigizaji wengi mno ambao tunawaona leo wakubwa. Na katika filamu nyingi ilikuwa ukimuona yule mama yupo Grace Mapunda, kwanza kabisa unajua huyu ni mama wa misimamo, mama wa misimamo, na alikuwa anajua kuvaa husika kwenye filamu anazoigiza. Mwenyezi Mungu akurehemu, akupe makazi mema huko uendako. Mazuri uliyoyafanya tuna uwezo wa kuzungumza siku nzima leo. Itoshe kusema wewe ni mfano wa kuigwa kwenye Bongo Movie. Itoshe kusema umewainspire wasichana wengi wafanye movie. Itoshe kusema umeacha legacy nzuri kwenye tasnia ya Bongo Movie. Heshima yako ni kubwa mno kwenye tasnia ya Bongo Movie. Unajua, tukubali tukatae, wasanii ndio sekta yenye watu wenye nguvu. Aidha wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava, wherever anazungumzia wasanii kama wasanii, ndio tasnia yenye watu wenye power kwenye mitandao ya kijamii. Nimemwona Mwijaku amezungumza, waonya wasanii hasa wa Bongo Flava hawajaenda kwenye msiba wa mama yetu Grace Mapunda. Inawezekana wasanii wa Bongo Flava wakawa wengi, lakini kwenye matukio ya wasanii wa Bongo Flava, hasa misiba ya wasanii wa Bongo Flava, Wanaoenda wengi ni Bongo Movie. Hiyo lazima tuliweke sawa. Bongo Flava wanajionaga wana special fulani, which is ni kosa mno, kosa sana. Nyie waga mia value matukio ya wenzenu, kwa sababu mna mentality na perception kwamba mkienda kwenye hilo jambo mtaenda kulitrendisha. Kama ni jambo la sherehe, kama ni jambo la furaha, huwa mnaamini tenda kumtrendisha, kumpeleka mjini. Kama ni msiba, huwa mnataka misiba ya kutafuta attention. Akienda ana trend vipi? Aonekane yeye msibani. Mwijaku kaongea vizuri tu. Nyie hamwapi thamani Bongo Movie, hamwapi thamani wasanii wenzenu, wakati wasanii wenzenu wamewapa thamani sana. Kwa nini nasema Bongo Movie wameipa thamani Bongo Flava? Bongo Flava hawajaipa thamani Bongo Movie. Mimi nawaambieni ukweli, wanaichukulia kama tasnia fulani haina maana, wakati hiyo tasnia inalisha maisha ya watu wengi. Bongo Movie wameipa thamani Bongo Flava, na ndio maana hata kwenye nyimbo zao unakuta waliopo ni Bongo Movie ndio wanatumika kama kuigiza. Leo hii hao hao wasanii wa Bongo Flava ndio wakupigiwa kelele eti waende kwenye msiba wa mama Grace Mapunda. Hawa ndio waliosafisha njia kwenye tasnia ya kwenye sanaa niseme. Zamani ilikuwa Bongo Movie ndio kubwa kuliko Bongo Flava, ila kwa sababu Bongo Movie ilikuwa ni kubwa, imeambukiza ule ukubwa kwenye Bongo Flava. Zamani wasanii wa Bongo Movie ndio walikuwa wakubwa kuliko hawa wa Bongo Flava, ila hiyo issue imehamia kwenye Bongo Flava baada ya Bongo Flava kuitumia Bongo Movie. Kwa sababu Bongo Flava kuwa kubwa, asilimia kubwa wametumia upepo wa Bongo Movie. Hebu nikuulize swali moja, nitajie msanii wa Bongo Flava ambaye alienda hata nyumbani kwa Mama Grace Mapunda kwa ajili ya kutoa pole, kumtoa Harmonize. Msanii gani? Hawa wakubwa A-list. Lakini Bongo Movie ikitokea kuna msiba, wana ushirikiano mno. Bongo Movie wana ushirikiano mno. Katika sekta mimi ukinitajia ya ambayo haina ushirikiano, Bongo Flava. Tena wabaguzi mno. Yaani wanajionaga unique, special, yani wao ndio wao. Hell no bro. Maisha tunapita. Kuna maisha baada ya muziki. Kuna maisha baada ya hicho unachokifanya. Kuna maisha baada ya karia yako ya kuimba. Yapo. Utaishi na watu gani? Kwa nini kila siku Bongo Flava? Yaani moja kundi ambalo linatakiwa litoe somo ni Bongo Movie. No matter what, misukosuko wanaopitia, mara Bongo Flava, mara Bongo Movie imedrop, mara Bongo Flava imekufa, Bongo Movie imekufa, lakini wale watu wana ushirikiano, hawajawahi kutengana. Na mimi na uhakika wale jamaa watarudi kwenye piki soon, watateka kiwanda tena. So kiukweli ni vitu vya kusikitisha sana unapoona wasanii wenye nguvu, wasanii A-list huwa hawahudhurii misiba ya wasanii, hawatoi ushirikiano kwenye misiba. Ni huzuni mno. Hiyo ndio inatupa picha tuko kwenye jamii ya namna gani. Hiyo ndio jamii yetu sisi. Wasanii ndio wana reflect jamii ambayo ipo. Tafasiri yake ni kwamba jamii yetu haina ushirikiano. Hiyo ndio reflection. Harmonize peke akaenda kutoa pole nyumbani, mpaka wapigiwe kelele wasanii wetu, mpaka wasemwe, mpaka wazungumziwe sana. Yeye ni binadamu. Mimi nampongeza sana Mwijaku kiukweli. Amekuwa na roho ya kipekee. Hajaangalia Ally Kiba ni bosi wake, hajaangalia Harmonize si ndio yeye anampenda huyo msanii, hajaangalia hicho, kawaambia wote. Asilimia kubwa ya Bongo Flava wanaenda kwenye misiba ya watu ambao inawahusu wao, yaani misiba ambao wao kwao ndo inamhusu yeye, ndo ataenda. Lakini ile ambayo mtu yuko kwenye karia moja, tasnia moja, lakini haumuhusu, hawezi kwenda. Hilo ni tatizo, na ndio tatizo ambalo linaambukiza mpaka kwenye jamii. Tutakuwa na jamii ya ovyo sana kama wasanii wanashindwa kuwa Kuwa kioo. Nyinyi ni kioo cha jamii, watu waige nyinyi. Vitu vingine vya msiba ni kupeana faraja tu. Ukiwa kama msanii, huyu ni Bongo Movie, tena mama ambaye nina uhakika umemfuatilia kwenye movie zake na filamu zake wakati wewe hujawa msanii mkubwa. Ni mtu ambaye kafanya kazi kubwa kwenye tasnia ya Bongo Movie. Ni mtu ambaye ka inspire wasichana wengi kuingia kwenye Bongo Movie. Mtu ambaye kaweka alama kwenye Bongo Movie. Yaani huyu ni miongoni mwa wasanii bora wa muda wote kwenye Bongo Movie. Grace Mapunda miongoni mwa wasanii bora wa muda wote wa Bongo Movie. Sema tu kwenye sisi nchi yetu hatuna sehemu ya kuweka alama kwamba huyu mtu anahusika na umuhimu gani kwenye tasnia. Hatuna hiyo sehemu tu, bali tutakusifia tu. Mimi nampongeza sana Mwijaku, kaamua kunyosha maelezo, kawaambia wasanii ukweli. Ye kamtaja Ally Kiba, Harmonize na Diamond, lakini asilimia kubwa hujawaona wasanii pale, wasanii wa Bongo Flava. Asilimia kubwa hawajaenda. Bongo Flava nyingi hawajaenda pale. Ni jambo la kusikitisha mno, ni jambo la kupigiwa kelele, ni jambo la kuhuzunisha kwa wasanii kutokuwa na ushirikiano. Ni vitu vya ajabu mno, wasanii mnakosa ushirikiano kweli.